Miongoni mwa makosa makubwa ambayo watu huwa wanakosea sana ni kuwakatisha watu tamaa na kuwatajia madhambi yao au makosa yao ambayo watu wameyafanya siku za nyuma. Kawaida inavyotakiwa na sheria tukufu ya Uislamu, ukimuona mtu ukamwelekea Mwenyezi Mungu, basi mtie moyo, mtie moyo na umwambie alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuongoza na wewe umejitahidi ukaomba kuongozwa, Mwenyezi Mungu akuongoza, basi jitahidi ndugu yangu, usirudi nyuma, umefanya jambo zuri zaidi, na Mwenyezi Mungu naye kwa rehema zake atakusamehe dhambi zako zote, na sote inshallah Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu zote. Lakini katika makosa makubwa ambayo watu huwa wanayafanya ni pale ikitokea mtu alikuwa katika upotofu, alikuwa ni mtenda maasi, akabadilika akawa mwema, alhamdulillah. Basi mtu akutana naye Muislamu mwenzake, baada ya kumtia moyo, kumwambia hongera, umejitahidi, Mwenyezi Mungu akuongoze, basi anamwambia hata wewe pia siku hizi waswali, wewe naye siku hizi watoa sadaka, kweli dunia imekwisha, kama wewe pia watoa sadaka. Sasa hayo ni miongoni mwa makosa makubwa na kukatishana tamaa. Miongoni mwa mambo ambayo yametokea waziwazi, kuna ndugu yetu mmoja ambaye alikuwa kakaa muda mrefu, akapata mtu wa kumnasihi. Kamnasihi akamwambia, umri waenda, ushakuwa mtu mzima wewe, jitahidi, jitahidi, fanya ibada, achana na maisha unayoyaishi, maisha haya sio mazuri. Basi yule bwana katika kulinganiwa akakubali, akamwelekea Mwenyezi Mungu. Lakini kaja kutana na mtu msikitini akamwambia, hata wewe pia waswali, kweli kiama kimefika, wewe pia. Yule bwana kwa sababu imani yake ilikuwa bado haijakomaa, ndo kapata nasaha zikamshawishi kwenda msikitini. Basi yule bwana alimjibu yule akimwambia, ukija kuniona tena msikitini nipige. Kweli hakurudi na karudi kwenye maisha yake ya zamani, hataki ibada, hataki kuswali, hataki ibada ya aina yoyote. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya hatari sana, ni makosa Muislamu kumwambia mwenzio hata wewe pia. Kikubwa ni kwamba umemwona mwenzako kaelekea, basi mpe moyo na mtie nguvu ili kusudi asije akarudi, kwa sababu Mtume asema man dalla ala khairi kafailihi, anayejulisha kutendeka kheri basi apata thawabu sawa sawa na yule aliyetenda kheri ile. Kwa hiyo kikubwa ni kutiana moyo, tusikubali kuwa ni sababu ya kutoa watu nje ya imani. Tuwe sisi ni miongoni mwa asbabi za kuwaingiza watu ndani ya imani, tusiwe sisi ni asbabi za kuwatoa watu kwenye imani tukawapeleka nje ya imani na nje ya misingi ya dini tukufu ya Uislamu.